Yesu yenyewe.
Nakwambia ningenya wapi mimi? Wewe kwenye Ibra nasikia nataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Ningempata Ibra. Ah, Ibra naisa atatapika sana.
Ibra.
Sasa hivi hawezi fanya.
Ibra kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo? Ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibra hayupo aonekana.
Sasa hivi ni familia bana.
Lakini mambo ya pale, ana kifamilia yana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale ni umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Ah, kwanza ukiwa hata wale machawa wengine so wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa kapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo? Anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali.
Kila mjali.
Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu.
Anaingia.
Wote wanamuacha. Wote tu pale wanasikiliza tu wapate deal. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake, ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand. Wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize.
Ni Konde Gang.
Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mna anayebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna tena atakayemwacha mwenye msimamo.
Kwa Diamond je, kafea sana je.
Hamna.
Kwa Diamond ni swala hivi.
Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Akiamua kubeba na kubeba.
Wewe msali wapi?
Ubaili ule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili.
Mbona mademu wanaonga?
Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Taweza akafanya hata masifa, mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha.
Ah, ni kama jamaa anataka 50,000.
Ehe, hapo ukimpa 50,000 atafurahi. Hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya, anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima apagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu.
Mademu washikazi, mademu ni kwenye quality au mademu gani?
Yaani mademu tu, mademu, yani demu yoyote, kwenda na demu. Demu yoyote. Demu wewe utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu.
Konde Gang. Hivi kipindi ambacho yuko na nani? Na Kajala. Alikuwa na date na wengine.
Anajiiba.
Sasa hivyo hawezi kulizungumzia Anjella.
Yes.
Yes.
Yaani ni maisha lakini alikopo anajiiba. Nilipokuwa nasikia na anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Alipokuwa na Kajala alijikaza sana. Alikuwa endendi kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Naomba nani hotspot mara moja.
Sofia sio kusema
Ah, wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi kipindi hicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kwamba yule sijui alifumania sijui message, Kajala alijua.
Sofia yeye alishakuniambia kwamba yani amesha nani?
Naomba hotspot.
Acha atembee na yule jamaa lakini hataki.
Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu, kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada karudi speaker. Mashoga zake wanasikia ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
Sasa pigeni interview. Pigeni interview sasa mtumalizie he. Wanataka interview nini masa interview tuondoke.
Nipe na sababu.
Au kupia ngoma yake kuingiza.
Wewe nipe internet.